KMTC hamjambo? Basi mimi nimefurahi sana kuungana na watu wa Malava, watu wa Kakamega County katika shughuli hii ya kufungua jengo rasmi la KMTC ya hapa Malava. Wakati ndugu yetu Mheshimiwa Malulu Injendi aliniuliza kwamba mnataka kujenga KMTC hapa, nikaongea na wasimamizi wa KMTC Kenya na tukakubaliana ya kwamba tutatoa idhini ya ujenzi wa KMTC hapa katika ile msukumo wa kuhakikisha kwamba katika program yetu ya Universal Health Coverage pia tunapata pipeline ya wauguzi, nurses, clinical officers na other health professionals ambao watatusaidia katika delivery ya universal health coverage. And I'm very proud that today we are officially launching this facility that is going to be of great significance and will contribute immensely to additional human capital, especially health professionals that are going to undertake matters to do with health in our country, especially as we expand to universal health, where every citizen will be brought into the bracket, and to ensure that we serve all citizens equally, even as we prepare health professionals, both for the local market and for the global market. And therefore, I am very proud that we are doing this together. I must congratulate my friend Malulu Injendi posthumously for being a great champion of this development of Malava County. And it is my belief that the next member of parliament will pick up from where Malulu Injendi left. And I want to assure you, the people of Malava, that I will stand firmly behind your new member of parliament to make sure that all the projects started by my friend Malulu Injendi are completed and Malava joins the rest of the nation in making sure that we transform matters health and general development in our country. Kwa hivyo, kwa wanafunzi mimi nataka niseme pongezi sana. Kuna mrembo amenieleza kwa kirefu mambo ya shule hii, vile mnataka mambo iendelee hapa. Nimeambiwa na mwenyekiti wa baraza letu la kitaifa la NGCDF ya kwamba kuna pesa ambayo iko katika budget shilingi milioni 90 ya kukamilisha hizi miradi yote hapa. Ile jambo tu wameniuliza ni kwamba mnahitaji hostels, na mimi nataka niwaambie ya kwamba PS wangu wa maneno ya housing hapa Vihiga, hapa Kakamega, sorry, tumetoa pesa 3 billion shillings ya kujenga hostels ya wanafunzi 9,500. So I will make sure that part of the hostels to be built in Kakamega County for students in our TVETs, KMTC and universities, at least there will be a facility here to take care of the first 300 students. So we will approve 110 million shillings ya kuja kujenga hostels ya hapa Malava KMTC. That will be phase one, and then we will do phase two progressively as the student community increases. We will continue to increase the hostels. Najua kwa sasa mnakaa mnajipanga humuhumu, si ndio? But we want to have a proper hostel here for these girls and these gentlemen so that they can learn in an environment that is conducive for them to be great human capital and health professionals in the future. Kwa hivyo, na mwisho wameniambia ya kwamba hawa warembo na wangwana wa hapa wanahitaji basi. Mimi wapi mwenyekiti wa hapa? Mimi nitawapatia shilingi milioni 5, alafu nitamwambia mjumbe ule anakuja, akuja akamilishe, anunue basi ya hii KMTC. So I will organize with the leadership. I don't know the chair of this facility, ama nani? The CEO wa Dr. Kili, anaitwa? Kelly Oluoch. Wapi huyo Kelly?
Oh, ndio wewe. So, who is going to buy the bus? I thought it was the principal of this place. Where is the principal? Mailu. Sasa utaongea na mtu yangu hapo, utatupatia account, tutakuwekea 5 million by Monday, alafu mtakuja kumaliza na kununua basi. Otherwise, mimi nawapenda sana, nawatakia heri, and I just want to assure you that Kenya is waiting for you. You know, we have rolled out the whole universal health coverage because for a very long time we didn't have a proper plan. Today, I can give you data on Kakamega. We have registered 876,000 people in SHA in Kakamega County. Kakamega today is 47% of the residents of Kakamega are registered in SHA. Hardly 10%, in fact, almost 8% were registered in NHIF. Today, we have 47%. Kakamega County is among the best counties in Kenya. In fact, it is number 19 out of 47, despite its large size. Kwa hivyo, mi nataka nimwambie governor, wabunge, viongozi wote, asanteni sana. Let us continue to mobilize the residents of this place because we want to have data that is going to assist us manage the health needs of the residents and the citizens of Kakamega County as we do it for the Republic of Kenya. Also, I want to say in the last 1 year, we have treated 328,000 people in Kakamega County. And we have paid through Social Health Insurance Fund and Primary Health Insurance Fund, we have paid 2.1 billion shillings for the treatment of people in Kakamega County. And we will continue to work with health professionals here, the county government, to make sure that more and more residents are registered so that they are captured and so that we can address the financing of their health requirements. Tunaelewana jameni? So nataka tuendelee hivyo, tushirikiane namna hiyo, na sisi wote ni timu moja. Leo vile vile mimi nimekuja hapa kutimiza ahadi. Unajua Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Nilieleza watu wa hapa Malava ya kwamba tutajengea barabara kutoka kule Ikoli, si ndio? Mpaka ifike hapa Malava. Alafu wakaniambia wanataka hiyo barabara ikuwe extended kutoka hapo Malava iende Samisi mpaka iungane na kule Navakholo. Sasa hiyo barabara contractor niko naye, pesa niko naye, naenda kuanzisha leo, si ndio? Sio maneno mengine tutapangana tukisonga. Bas, otherwise hawa warembo na hawa wangwana